Mpenzi mtazamaji wa Global TV, mapema leo tumefika kituo cha tiba za asili, kituo cha Nyasosi kilichokopo Magomeni kanisani, na hapa tumekuja kuonana na Tabibu Maduhu. Kwa nini nimekuja hapa? Kwa sababu nimeweza kusikia sifa nyingi sana kwa watu wanawake, hasa kwenye magonjwa mbalimbali ambayo hospitali mara nyingi inakuwa kuna usumbufu, kuna hivi na hivi, lakini ukifika hapa watu wanapona na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Basi tuko hapa tunaenda kuongea na tabibu, na yeye ataweza kwenda kutuelezea nini hasa anashughulika nacho hapa na kwa nini amekuwa hivi karibuni ni kimbilio la watu wengi. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Hapa kwenye hichi kituo ni changamoto gani ambazo umepata matokeo mazuri za watu ambazo umezitatua hasa kwa upande wa kina mama?
Tunamshukuru Mungu sana, tumekuwa tukishughulika sana na matatizo ya uzazi kwa wanawake. Wanawake wengi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya uzazi kutokana na mazingira ya sasa tulionayo, hususan wale ambao walifika mahali wakaanza matumizi ya madawa haya ya kuzuia mimba, utoaji wa mimba usiofuata utaratibu wowote, kutumia majira, kutumia sindano, vijiti, wamepata madhara makubwa sana. Hivyo tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi za wanawake hizo. Anafika hapa mwanamke anasumbuliwa na maumivu sana wakati wa hedhi, anatokwa uchafu wakati wa hedhi, maumivu ya mgongo, maumivu ya tumbo chini ya kinena kwa sababu ya hiyo changamoto. Hivyo tumekuwa tukipambana sana. Mimba kila akishika baada ya miezi miwili inatoka. Kwa hiyo tumekuwa tukikutana na hizo changamoto za wanawake nyingi sana katika kituo hiki. Lakini faraja ni kwamba tumekuwa na dawa nzuri sana za matatizo ya uzazi kwa wanawake ambazo zimekuwa zikirudisha mfumo wa uzazi kwa wanawake katika mazingira yaliyo mazuri sana.
Kuna watu wengi hasa wasichana wadogo labda kuanzia kwenye umri wa miaka 20 na kuendelea, wali na matumizi ya kutumia sana P2 zile, na wao wanaona kwamba ndio kwao ni salama kwa kuepukana na hizi mimba za utotoni au mimba za ghafla, labda wako chuo au wana mipango yao mingine. Hii kwako Dokta, hujai kupata, ina madhara yake ni nini?
Hiyo tumekuwa tukikutana nayo sana. Matumizi hayo ya dawa za kuzuia mimba bila ushauri wa daktari ni hatari sana kwa mwanamke, kwa sababu yanakwenda kudhoofisha katika mfumo wake wa uzazi na kusababisha mwanamke wakati mwingine kuanza kutoka damu mfululizo wakati wa hedhi. Inasababisha kuharibu homoni zake, imbalance zinaharibika kabisa mpangilio wake. Alikuwa anaingia siku 3 mpaka 5, anaanza kuingia siku zaidi ya 7 mpaka 8. Leo anaingia tarehe 5, mwezi unaokuja tarehe 3, mwezi mwingine tarehe 11. Mfumo wake unaharibika sana, ni kwa sababu ya matumizi ya dawa hizo za kuzuia mimba bila ushauri wa daktari, matumizi ya sindano, matumizi ya vijiti, yani mambo ambayo wanafanya kwa ajili ya kuzuia mimba bila ushauri ama utaratibu maalum wa kiafya kupitia kwa daktari, yamekuwa ni matatizo makubwa sana katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kwa hiyo tuwashauri sana wanawake waepuke kutumia matumizi yoyote kuhusiana na uzazi bila kufuata ushauri wa daktari.
Sasa hapa mtoto anakuja labda tayari ameshaathirika kikubwa sana kwa matumizi, hasa wao wanaweka vijiti, wengine wanatumia unakuta dawa za majira yale ya uzazi wa mpango kwa wanawake, unakuta mirija inaziba na nini. Wewe kwako hapa inaweza kachukua muda gani na akawa sawa?
Tunamshukuru Mungu, katika kituo hiki cha Nyasosi Traditional Clinic tumekuwa na dawa nzuri sana kwa ajili ya matatizo hayo ya uzazi. Iwe mimba zilikuwa zinaharibika baada ya miezi miwili, mirija ya uzazi imeziba, mimba zinatunga nje ya mfuko wa uzazi, unatokwa na uchafu wenye harufu mbaya, unapata fangasi za aina mbalimbali, mzunguko wako wa hedhi umeharibika. Tunazo dawa ambazo zimetengenezwa kwa mimea na matunda katika kituo hiki ambazo ukishazitumia ndani ya siku 7 matokeo yake yanatoka vizuri na mimba itashika na mtoto atapatikana. Changamoto zote za matatizo ya uzazi, kituo hiki kimekuwa ni rafiki sana. Tunazo dawa zilizothibitishwa na kituo ama na watu wanaotusimamia wa tiba mbadala na tiba asilia, Baraza la Tiba Mbadala na Tiba Asilia, ambalo tunakwenda kwa miongozo iliyo sahihi, zimethibitishwa vizuri kwa ajili ya kuondoa changamoto za matatizo ya uzazi.
Dr. Maduhu, mtu amekuja labda ana miaka 10, miaka ngapi, unakuta hajapata mtoto na amefika kwenye kituo cha Nyasosi hapa, ni muda gani katika muda ambao unaweza ukampa baada ya kutumia tiba za hapa au dawa za hapa?
Kipimo chetu ni mwezi mmoja. Kama umehangaika kwa muda mrefu bila kupata mtoto, una miaka 30, una miaka 10, sijui una miaka 5, umekaa kwa ndoa mpaka ndoa ina hatari ya kuvunjika, njoo katika kituo cha Nyasosi Traditional Clinic. Tunakupa mwezi mmoja tu wa kutumia hizo dawa na kutengeneza mfumo wako wa uzazi uwe tayari kabisa kwa ajili ya kukupatia mtoto. Kwa hiyo tunakupa mwezi mmoja, matokeo utayaona na mtoto atapatikana.
Na pamoja tuache mambo pembeni ya mambo ya uzazi na nini, kitu gani kingine ambacho sasa hivi ni watu wengi wanakuwa wanasumbuka nacho, lakini wakija hapa akitoka na akapata dawa akatumia vizuri anakuwa yuko sawa kabisa?
Asante sana. Tunazo dawa za matatizo mbalimbali, matatizo sugu ambayo yameshindikana kama vile tezi dume. Kwa wale wanaume ambao wamekuwa wakisumbuka na habari ya tezi dume, kama ulikuwa na mpango wa kwenda kwenye operation, dawa zimepatikana. Dawa zilizotengenezwa kwa mimea na matunda zinaondoa changamoto hiyo ya tezi dume na kukuacha kabisa tatizo hilo kuwa historia katika maisha yako. Na pia tuna dawa za sukari, matatizo ya sukari, tuna dawa nzuri sana ambazo tutatumia kwa muda wa siku 7 tu na tatizo hilo litabaki kuwa historia. Tuna dawa za pressure, tuna dawa za miguu kuvimba na kufa ganzi na mambo mengi tu ambayo yanahusiana na matatizo ya binadamu. Tunazo dawa nyingi. Ukifika hapa katika kituo hiki tutakupatia tiba. Lakini pia tunashughulika na vidonda vya tumbo, tunashughulika na UTI sugu, tunashughulika na matatizo ya ngiri za aina mbalimbali, matatizo ya upumuaji, tunashughulika nayo vizuri sana.
Pia kuna tatizo moja ambalo pia watu wanalo hivi sasa, mambo ya bawaziri. Wengine wanakuta wanaenda kufanyiwa operation, mwisho wa siku wanakuja kusababisha vitu vingine vikubwa huko mbele. Bawaziri napo pia unadili na ugonjwa huu?
Tunashughulika na tatizo hilo la bawasili, bawasili ya ndani na ya nje kwa kiwango kikubwa sana. Tunazo dawa nzuri za kuondoa changamoto hiyo ya bawasili. Bawasili ni mgandamizo katika njia ya haja kubwa inayosababisha kupasuka kwa mishipa midogo midogo inayosafirisha damu kwenye eneo hilo. Inapopasuka hiyo mishipa ndio inatoa sasa ile bawasili yenyewe. Inaweza ikawa nje ama ikawa ya ndani. Bawasili ya ndani ni ile ambayo mtu anapopata haja kubwa inaambatana na damu ama inatoka nyama mara tu baada ya kumaliza kupata haja kubwa. Lakini kuna bawasili ya nje ambayo inakaa tu nje ka uvimbe au kimoja au viwili, hiyo ni ya nje pia. Kwa hivyo tumekuwa na dawa za kushughulika na hayo matatizo kwa kiwango kikubwa sana. Tuna dawa za kupaka na kuna dawa za kunywa ili kuondoa bawasili ya ndani na ya nje pia. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa wakisumbuka na changamoto ya bawasili kwa muda mrefu, umekunywa dawa, umefanya operation, maana ukifanya operation inarudi, tuwaalike waweze kufika katika kituo hiki cha Nyasosi Traditional Clinic. Utakutana na tabibu Maduhu, tutakupa ushauri na kukuondolea kabisa changamoto hizo kwa muda mfupi.
Tabibu Maduhu, hapa ni tunapoongelea ni Dar es Salaam. Vipi kuhusiana na habari ya watu wa mikoani ambapo najua wote ni wateja wako au wote wanatibiwa, inakuwaje? Au una matawi sehemu mbalimbali?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, kwa watu wa mikoani tumekuwa tukiwatumia dawa zao kupitia mfumo wa mabasi yanayofanya safari kwenda mikoani. Lakini wale wa Zanzibar pia tunawatumia kwa boti zinazofanya safari kila siku za kwenda kule Zanzibar. Kwa hiyo kwa watu walioko mikoani bado hawajachelewa, ni kutupatia anwani yako mahali ulipo, nasi tutakutumia hizo dawa na utapata mahitaji ama matibabu kana kwamba uko Dar es Salaam. Kwa hiyo wasihofu, watu wa mikoani tunawapatia huduma.
Na hapa sasa kwa Dar es Salaam wakitaka kufika wanafikaje kwako?
Watu ambao wako Dar es Salaam ambao watatamani kufika katika kituo hiki na kuonana na tabibu Maduhu, popote pale ulipo, njoo Magomeni. Magomeni ni center. Shuka kituo cha Magomeni kanisani. Ukishuka hapo uliza mtaa wa Kiyungi nyumba namba 9 kwa tabibu Maduhu. Utanipata na utapata huduma hizi.
Mimi naomba nikushukuru sana dokta.
Asante sana, karibuni sana. Tunaweza tukawapa mawasiliano?
Unaweza ukawapa, na mimi kuna swali fulani nataka pia nikuulizie kwa mwisho.
Sawa. Kwa hiyo kama utatatanika umeuliza lakini ukashindwa, unaweza ukatupigia tu kwa simu namba 0788 330 105.
Sasa hivi kuna wadada ambao wengi wanaenda zao nchini Uturuki, wanaenda India, wanaenda wapi, wanataka kupunguza miili. Una hiyo huduma?
Hapana, huduma hiyo sisi hatuna hapa. Sisi tuko kwa ajili ya matibabu ya kweli. Hayo mambo ya kisasa kisasa hayo kituo hiki hakihusiki nayo.
Tunahusika na mambo ambayo yanakwenda na afya za binadamu.
Kwa maana kwamba nilikuwa natamani kukuuliza, yani nilikuwa namaanisha kwamba kunakuwa kuna dawa za kupunguza mwili badala ya mtu kwenda kufanya maupasuaji na nini, mtu anaweza kanywa hizi dawa za asili na akapungua mwili, ndio maana yangu hasa.
Tunazo dawa ambazo kama unahitaji tu kupunguza mwili wako ubaki katika hali nzuri ya kiafya, tunazo dawa za asili utazitumia ndani ya siku 7 na mwili wako utakaa vizuri, zinakausha mafuta mwilini na kuuacha mwili wako ukiwa katika hali nzuri ya kiafya kabisa. Yes.
Kwa hiyo ndani ya muda wa siku 7 unaanza kuona mabadiliko.
Unaanza kuona mabadiliko na mwili wako unakaa vizuri kabisa. Hakuna haja ya kwenda Uturuki wala India. Ni hapa tu Nyasosi Traditional Clinic, pata dawa zilizotengenezwa kwa mimea na matunda, zinatosha kabisa kubalance mwili wako, kukausha mafuta na kuuacha mwili wako katika hali nzuri.
Mimi naomba nikushukuru sana.
Nanyi niwashukuru sana, karibuni tena.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, tumefika kwa Dr. Tabibu Maduhu hapa ili kuweza kwenda kujua na vitu gani anavifanya, kwa sababu mara nyingi naona kwenye mitandao ya kijamii mtu akiulizwa labda umefanyaje, umepata mtoto, umekuja, nasikia mtu nini kwa Tabibu Maduhu. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna kitu au kuna namna ambavyo tunatakiwa kujua au kufahamu ni nini ambacho anakifanya. Basi kama yeye mwenyewe alivyosema, nafikiri mtamtafuta, lakini kwenye mitandao ya kijamii naye anatumia Tabibu Maduhu. Ukiandika Tabibu Maduhu kwenye mtandao wa kijamii utaipata kwenye namba yake ya simu kama alivyoitaja, lakini pia naweza kwenda kuirudia ni 0788 330105. Basi sasa hivi watu wanaenda na mwendo wa tiba za asili, wengi wanaogopa sana kemiko ambazo zinaweza zikaleta madhara baadaye. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ni mimi Madam Tema, nyuma kamera niko naye Ashimu Ibrahim, nakushukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.